Anatakiwa wapige miaka 5 ndani, wapige miezi 2 ndani. Hapana, hakuna.
Mm.
Maana hivi kama kweli tumewakamata tumewafikisha mahakamani, labda pengine kuna udhibitisho, alafu unamwambia mtu safisha jiji.
Mm.
Mm. Yani kikubwa ni kwamba ni busara ya mahakama imeachiwa pale.
Mm.
Kwa hiyo yani jaji ndo ataangalia kwamba hili jambo lipo hivi lipo hivi, basi kama yani na wewe kujielezea pale situation ilivyotokea, ndo hivyo busara yake inatumika.
Mm. Ya, ndo maana nikamwambia hivi basi kile alichokuwa anakiongea mwenyekiti kwamba hakuna sheria ambayo kifungu cha sheria ambapo kinatambua madada poa, maana hapo umewagusa wenye danguro, waunganishaji, wanaojipatia kipato kupitia madada poa, lakini hamjawagusa wao wenyewe.
Mm.
Dada poa mjamgusa, lakini hawa watatu ndo wameguswa, ambao ni tofauti na dada poa kama dada poa mwenyewe aliyosema.
Mm. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sheria haijawagusa hao ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao.
Mm. Mm. Yeah.
Unasemaje kuhusiana na sheria? Kuna uhitaji wa wabunge pia kukaa, maana tunajua sheria zote zinatungwa bungeni. Sasa inakuwaje kwamba tunapambana tunasema hao wanatuharibia familia zetu wakati sheria yenyewe bado haijamgusa moja kwa moja?
Okay, sawa sawa. Mm. Mi naona yani wabunge ambao ndo watunga sheria lazima waliangalie ama walitazame upya sheria ambayo inawakataza madada poa kuendelea kuuza miili yao, kwa sababu tabia hii ikiendelea kujengeka katika jamii zetu na pia hata vizazi ambavyo vinakuja vitakuja kuharibika, kwa sababu kama hakuna sheria ambayo inakataza hilo swala itakuwa ni changamoto kwa watu ambao ama vizazi ambavyo vinakuja huko baadaye.
Mm. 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 Umeona, na tuelewane vizuri hapa. Sheria ipo, lakini sheria inawagusa connector ambao ni wana support hilo jambo.
Yeah. Mm.
Inagusa madanguro ambao madanguro yenyewe sasa inawezekana hayapo, zipo baa.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kwamba wao wame advance kuliko hata ile sheria ambayo ipo. Inawezekana kwamba nyie mnawaza connector, kumbe connector sasa hivi ni huyo anayeuza mwili wake na yule ambaye ananunua. Sasa mnawapataje wote kwa pamoja hapo? Ndio kile ambacho alikuwa anazungumza mwenyekiti.
Ndo maana wakati tunazungumza tukiwa maeneo pa kuandalia jikoni, kuna muungwana mmoja pale alisema kwamba hivi pale zile baa zote zinatakiwa zipigwe nyundo.
Mm. Mm. Sasa ukipiga nyundo baa zote, that means ya kwamba kodi haingii kwa serikali. Kwa sababu yani sio biashara moja ambayo inafanyika pale.
Mm.
Kuna biashara nyingine ambazo ni halali zinafanyika.
Mm.
BT Busy Traffic.